VibrationTV, burudani masikioni pako.
Ladies and gentlemen, mimi nataka toba sijara Mr. Kabrandi kidogo. Tupeleke kwenye best interview, nipo na Common Giant. Huyu hapa ni Giant ndugu zangu. Najua so mpaka nimtambulishe sana, najua mnafahamu ni Giant, Bodyguard Follow, Bugatti Kapolo Matete. Nataka nipiga naye mastori siku ya leo. Mimi naitwa Thomas Jara Mr. Kabrandi kidogo. Ni makamera ni mwanangu sana. Kama ni first time kwenye VibrationTV, subscribe na comment pale chini. Utakometisha zaidi. Tuondoke duniani, chao. Inakuwaje mwanangu?
Fresh kaka.
Kama kawa.
Kama kawa.
Con bro.
Yeah.
Siku ya leo umeamkaje kwa Giant?
Namshukuru Mungu sema tumeshapata misiba huko, ndugu yetu kafariki. Yeah.
Ndugu yenu nani?
Unajua dadake na Nyago kafariki, so kwenye mambo ya msiba bana tusiweke beef. So tumepata msiba, dadake na Nyago kafariki na natakiwa kesho tukamzike, so ndio maana tumepoa leo asubuhi.
Oh.
Yeah, kwa asubuhi ya leo imeanza vibaya sana.
Vibaya sana. Pole sana.
Asante.
Amefariki yule ni ugonjwa ama nini?
Yeah, nasikia ni ugonjwa kapigwa mlambo sasa mlambo wenyewe unajua unauonaga vibaya, so yeah, mengine hatujui sana lakini tunajua tunasikia tu amepiga kafa na mlambo.
Kafa la mlambo.
Mlambo umemsumbua sana.
Oh.
Yeah.
Alikuwa ni ndugu yako ama ulikuwa na ukaribu naye nini ama vipi?
Ah, yani niseme ni shemeji yangu maana dada yake brother yangu alimuoa. So naweza kusema ni shemeji yangu mdogo kwa sababu dada yake brother yangu kamuoa na ni kama ndugu tuseme sasa tukiachana na mambo sijui ni dada yake na Nyago nini, kama ndugu yangu pia. Na ni pale ni ukweni, kwa hiyo lazima itatakiwa niende tu nikaonekane pale. Yeah.
Pole sana.
Tunashukuru Mungu, asante.
Yeah.
Yote yote matokeo.
Au sio? Sasa hivi Follow Bugatti tumuone mtaani yuko wapi?
Yeah, Follow ametoka ipo Burundi, kaenda kufanya kazi na sasa hata mwenyewe leo ndio siku ya mwisho mimi natoka, nitakaa na mimi tena Burundi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Anaenda kufanya kazi na nani?
Surprise hiyo.
Surprise na katusema anaenda kufanya kazi na afu ka stop. Anaenda kufanya kazi na nani?
Ndio maana nakwambia kaenda kufanya kazi na mtu fulani hivi. Mtamjua tu hivi karibuni kwa sababu sio ajabu sana na sio mkubwa sana kivile, lakini ni mtu mkubwa kwa upande wetu. Yeah.
So ajabu sana lakini mtu mkubwa kwa upande wewe.
Upande wetu. Kwa hiyo msijali tu, hivi karibuni mtaona kazi.
Ni msanii wa Burundi, wa Kigoma, wa Dar es Salaam, wa wapi?
Ni msanii wa Burundi, pale pale Burundi tena star, superstar, yani wewe unatakiwa uchague ma superstar wa Burundi watatu. Ni nani kati yao? Kabla.
Kuna Pasli, kuna Champanya na kuna mwingine nani? Au ndo nawafahamu.
Basi kati ya wawili ambao umetaja kuna mmoja ambaye tunafanya naye kazi lakini sitomtaja mimi.
Hivi basi mnaelewa kile ambacho kinazungumzika hapa lakini. Sasa tutacheza hiyo kwa sababu muda si rafiki na najua unataka uchomoke ni upo saluni maandalizi ya kuchomoka zako.
Yeah.
Au sio? Vipi tuzungumzie swala la ndugu yetu labda ndugu yetu Nyagoman. Kwa mrezi nitarudia ndugu yetu Nyagoman. Vipi kuhusiana na swala la yeye kuitwa kwenye kampeni kwanza kama Giant umeonaje swala kama hilo?
Yeah, hiyo sasa tumeliona, nimelisikia. Ni vizuri. Yeah, kwa sababu moja wapo ya mafanikio yake, lakini kwa upande wangu siwezi kuongelea sana kwa sababu sio mwenzetu, sio kundi langu, so tumeona, Wabembe wameona, wengi wamefurahi.
Yeah.
Na mimi nikasema kwamba tu Mungu amsaidie kwa anapoenda akafanya kazi vizuri, na ni kawaida tu, ni kawaida mtu anakuperform kwenye kampeni, ni kawaida sana.
Yeah.
Yeah.
For the first time wewe umetoa baraka kama baraka fulani eti Mungu amsaidie na nini na shangaa afu leo masuala ya Nyagoman unazungumzia vizuri sana.
Yeah, unajua tunabadilika, lakini ndio hivyo. Mimi namwombea tu Mungu huko anapoenda asikutane vitu vibaya. Aenda pambane vizuri, Mungu amsaidie, amalize kazi zake, arudi tena nyumbani tuendelee na kazi. Yeah.
Vipi kuhusiana na swala la labda anasema kwa yeye ndo atamwisha muziki wa Fizi, yani Fizi nzima. Yani the old ya Fizi ndo ametambulisha. Swala kama lazo unaweza kulitenguaje kama Giant?
Na hapo hapo ndalitengua. Kama sasa hivi Wabembe wanajua kambi ya Nyarugusu ambayo ipo nchi ya Tanzania mkoani Kigoma. Kama wanajua, yani watu wote ambao wanaishi huko kama wanajua humu kambini kuna wasanii wa Kibembe na kama kuna mziki unaoendelea humu kambini ni kwa sababu ya Follow Bugatti. Watu sasa hivi mkambini ndio wameanza kujiweka wenyewe kama ndio ma legend wa mziki wa Kibembe, lakini kuna walikuwa ni ma legend ambao waliutangaza mziki wa Kibembe.
Yeah.
Mtu aliyesababisha hadi watu wakapotea Kongo.
Yeah.
Mtu aliyesababisha hadi watoto wakapotea mkambini. Mtu aliyesababisha hadi barabara zikafungwa. Anajulikana ni Follow. So sitaki kuongea sana kwa sababu leo nimepoa, kwa ndio hivyo, lakini natakiwa tu kweli ujulikane.
Yeah.
Alitangaza na alitambulisha mziki wa Kibembe hapa kambini ni Follow. Hao wengine wanakuja kwa sasa hivi kwa sababu ndio umekuwa sasa muda wa kutrend. Kwa hiyo wamejiona muda wa kutrend, nataka wamaanishe kwamba wenyewe ndio watangazaji au malegend wa muziki wa Kibembe. Hapana. Follow Bugatti ndio anajulikana, sio swala la kubishana. So labda kama kuna mada nyingine tuendelee na mada nyingine.
Unajua mimi nataka nizungumzie hapo hapo ambako umesema kuwa Follow Bugatti ndo ametambulisha muziki labda wa Kibembe na kumejulikana kuwa kuna wasanii sasa hivi kambini Nyarugusu. Vipi, kwa sababu gani ama kitu gani ambacho kimekuonyesha mpaka uzungumzie swala kama hilo?
Kwa makubwa ambayo ameshafanya hapa kambini, Follow Bugatti.
Ni mengi sana. Sana. Umeona? Na ndio maana hata sasa hivi Nyago akiwa anafanya shughuli yake au tukio lake lolote likitrend sana, kwenye comment pale huwezi kusikia wamemcomment na Diki au msanii Obi au nani. Utasikia wamemcomment mbona follow afanye hivi? Mbona follow afanye. Kwa hiyo inamaanisha kwamba bila follow kwenye muziki wa kambini, kambi haiwezi kuendelea yani kimuziki. Umeona? Labda tuendelee mafilamu za movie nini, lakini kwenye muziki follow asipotajwa kwenye comment yoyote ile, Nyago akifanya kazi yake, ukiona follow hajatajwa ujue bado. Na ndio maana sasa hivi Nyago soma kama hii swala la kampeni, Nyago sasa amechukuliwa. Lakini hamna ambaye amecomment kwamba Diki hajaenda, Obio, Gaspar nini, hapana. Watu wote wanamcomment nani? Wanamcomment Follow Bugatti. Kwa nini follow hajaenda? Kwa nini follow hajaenda? Kwa sababu gani? Unajua bila follow mambo hayaendi. Ndio maana kila kitu hapa kambini watu wengi wanapenda kumtaja follow kwa sababu wanajua tu bila follow kitu kazi haiwezi kwenda.
Kazi ya yeye.
Kwa sababu gani? Yeye ndo mkubwa.
Yeah, cool.
Na ili kazi zao ziende, natakiwa follow wajibu. Sababu muda follow kwa wajibu anaga tena. Ni muda tu sasa kupana kuwajibu wao. Yeah.
Aha, kwa ukubwa wake unafuatana na nini?
Ukubwa wake unafuatana na mambo makubwa ambayo ameyafanya. Kama mimi nitapata tukio moja. Hamna msanii ambaye aliwahi kusababisha kambi ya Nyarugusu kafungiwa barabara na serikali. Kwa sababu gani? Ni vigumu sana serikali kufungia barabara kwa sababu ya mkimbizi. Umeona, huo ni ukubwa mmoja wapo ambao naweza nikakupa. Achana na mambo ya sasa hivi sijui ya kuiti nini, ya kwenda kuonga hela, kwenda kuonga sijui anaenda kufanya interview kwa, hapana. Mambo ambayo yalifanyika kabisa kwa haki. Maana huwezi kwenda kuonga eti polisi fungeni barabara kwa sababu yangu, hapana.
Hamna hiyo sana.
Kwa sababu ule ni ukubwa waliofanya.
Yeah.
Msanii gani Follow Bugatti? Follow Bugatti msanii wa kambini. Ah, kumbe. Fungeni barabara mwanangu, leo tatizo sana. Kwa wanatishika sana. Kongo tulipoteza watoto kule Kongo. Kongo tulipoteza watoto Kongo.
Au sio?
Ah.
Unajua mimi nataka nizungumzie masuala ya kampeni tu hapa nisiende mbali sana. Vipi umesema kuwa Nyago ni umempa baraka nini aondoke kwa heri kabisa. Na swala la labda follow labda hajawahi kuitwa ama kwa nini labda follow hajaitwa ama nao ni moja wapo wa connection.
Hiyo swala kwenye connection hapo siwezi nikazungumzia sana, lakini inawezekana. Kwa sababu gani? Baba Levo sio mkubwa sana kivile, japokuwa ni mtu anayetembea na star, ni chawa star mkubwa hapa Tanzania. Na Baba Levo hawezi kukataa shilingi milioni 5 kwa siku moja. Kwa hiyo kama ikiwezekana, labda inawezekana mabosi zake na Nyago walifanya connection na Nyagomani ili Nyagomani akaperform pale. Inawezekana yote. Kwa sababu gani? Hela hawezi kukataliwa. Baba Levo akipata milioni 10 na milioni 5 na meneja wake na Nyago hawezi kukataa. So sijui, lakini tunachojua zaidi hapa Tanzania, hapa kambini ni kwamba Nyagomeni amechaguliwa kwenda kufanya kampeni ya Mama Samia Suluhu Kigoma. So sina mengi ya kusema. Yani kwa hilo swala mimi sijui nitachambuaje kwa sababu hilo swala sijalifuatilia sana. Lakini kitu ambacho mimi nitasema kama nilivyosema awali hapa, aende afanye vizuri, amalize, arudi tena nyumbani, tuendelee na muziki wetu wa kambini.
Kwa mmemwambia aende arudi. Kae.
Asikae huko na hawezi akakaa kwa sababu kule sio kwao, mtu na kwao, anatakiwa utambe kwenu. Yeah.
Oh. Muda si rafiki. Acha nikuambie tu mafahamu yako, labda unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na swala la msiba na swala la campaign labda.
Ya jamaa, tumepata msiba kwanza, tuanzie hapo hapo, dada yake na Nyago.
Au unaweza kuambia nini labda watu wanakutazama na mafahamu ya Bana Ponga Family.
Ya kwanza mimi nawapenda sana mashabiki wa Bana Ponga Family kwamba nadhani tumeachia ngoma watoto 2000 jamani, ipo YouTube pale, nenda mkaiangalie. So jamani, mzidi kutushabikia, mzidi kusupport. Ya support yenu ndio kila kitu kwetu na nawapenda sana. Naongea hapa ni Giant Bodyguard wa Follow Bugatti Kapulu Matete, nadhani mnanifahamu, na leo ndo siku yangu ya mwisho jamani, na mimi leo nadhani ndo naingia Burundi niende kwa bosi, maana bosi sasa katembea mwenyewe, japokuwa katangulia mwenyewe, lakini nitakuwa naye hivi karibuni. Kwa mimi naondoka leo na nawapenda sana. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu kwa leo.
Asante sana.
Haya.
VibrationTV, burudani masikioni pako.